Kulingana na maisha tunayoyaishi siku hizi baina ya watoto na wazazi, imeniudhi ikanipa mzigo mzito, nikaudhika. Na kutokana na hiyo nimetengeneza shairi kwa mada tabia mbaya. Karibuni. Upende usipende, ukweli nitausema. Ukweli, ukweli wangu kutoka moyoni, ukweli wangu ndio huu. Tuwasaidie wazazi. Vyama vya kuzika wazazi twazipatia kipaumbele. Inalenga watu fulani sana sana wa mjini. Imeniudhi ikabidi niseme ukweli wangu. Pesa, pesa, pesa nyingi twaekeza kwa mazishi badala ya kuwasaidia wangali hai. Vyama vya kuzika wazazi twazipatia kipaumbele. Hiyo nimeona nikashindwa kusema, mwaengeza sana sana kwa kifo kuliko maisha. Safari tulisafiri, safari ya mazishi. Si uniulize ni wapi, muda wa udaku sina. Vyama kwa mazishi ya wazazi twazipa kipaumbele. Macho kafukafu, iology ikasomwa. Cha kushangaza ni kuwa wazazi kafa njaa mpaka waleo hasira kanipanda. Kutoka siku hiyo nikasema tabia mbaya. Vyama vya kuzika wazazi twazipatia kipaumbele. Ndiposa nimeona lazima niseme, rafiki yangu uko mjini ni wale watu wa lete kama tulivyo, kumbe nyumbani kwao majanga ya wamaliza. Vyama vya kuzika wazazi twazipatia kipaumbele. Ukweli nitasema, upende usipende, kuanzia siku ya leo maasidi watakuwa wengi. Sababu yake ni kuwa kusema ukweli wangu, simbandiliki, simbanduki, ukweli ndio huo. Vyama vya kuzika wazazi mwaziweka mbele. Kilele nimefika kufunga ndomo kwa sasa. Wosia nimewapa, mikono nimenawa. Mwenye sikio asikie, uchague leo hii baraka au laana kabla unjachelewa. Wenye mkono wa birika kwa wazazi, ninasema shame on you. Vyama vya kuzika wazazi mwaziweka mbele. Asanteni.